Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namkaribisha kwetu.
Uko single?
Nishike mkono mpenzi, kwangu wewe ndio kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, tuonyeshe kwangu kwa wazazi, tukafika moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza, tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote wamekusanyika hapa, kutoweka pamoja, tuje tuimbe pamoja. Tunataka tujue yuko wapi.
Yupo single?
Yuko wapi? Na tujue.
Na nyama za kula.
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue?
Pale nje na kuendelea.
Mlangoni mambo yote yatafanyika kwa uzuri pale nje, na si kwamba kuna namna nyingine, lakini ni kwa namna nzuri sana.
Amen. Amina.
Tunamtukuza Mungu. Mwasipusha kanisa,
Asante kanisa.
mwasipusha.
Taitu kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Amen. MC.
Nakupata.
Hata akituzingira ameshindwa kabisa. Bwana kweli waoga, Yesu akuhitaji. Sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji. Bwana akuhitaji. Yeye ni Mkombozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji.
Amina.
Amina.
Namanyere kwaya.
Karibuni kwaya ya Namanyere, tumtukuze Mungu.
Tazama ndege wanakuja, je, ni nani awalisha maua mazuri yapendeza? Je, ni nani ayavika? Asemapo Bwana, usiwaze mambo ya kesho, unahangaikia ya dunia, Sema popote ni ya kitambo. Tafakari jambo hili, hao ndege hawapandi, hawalimi, siku zote tutakosaje? Tafuta ufalume, hayo yote utapewa kwanza naye Mwokozi. Unahangaikia ya dunia ya muda kitambo, yote Bwana aweza kutupatia. Tafakari, tafakari jambo hili, ndege hawapandi, hawalimi, siku zote wanakula. Je, ni nani je awalisha? Yeye Bwana awalisha ndege wa angani. Je, sisi tutakosaje? Yeye Bwana awalisha ndege wa angani. Je, sisi tutakosaje? Yeye Bwana awalisha ndege wa angani. Je, sisi tutakosaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo, karibuni.
Pepo, dhoruba, mawimbi makali ya majaribu yatukusanyikiapo, hatupaswi kujitegemea, tunatakiwa tumwite Yesu kwa sauti ya imani, atasikia. Pepo, dhoruba, mawimbi, atasikia. Yesu akiwa na wanafunzi katika mashua, kwa uhakika upepo ulianza kuvuma, mawimbi ya bahari yakakitikisa chombo, wakaanza kujiokoa pasipo kumwita Yesu. Mawimbi makubwa ya bahari yaliendelea, maji Kuwaokoa, wakakumbuka kumuita Yesu kwa sauti ya vilio. Pepo, dhoruba, mawimbi makali ya majaribu yatukusanyikiapo, hatupaswi kujitegemea, tunatakiwa tumwite Yesu kwa sauti ya imani, atasikia. Ni mara ngapi wakati tufani za majaribu zitujiapo, hupigana tukiwa peke yetu, mpaka tunapokuwa karibu na kupotea, ndipo tunapomkumbuka Yesu Mwokozi wetu. Pepo, dhoruba, mawimbi makali ya majaribu yatukusanyikiapo, hatupaswi kujitegemea, tunatakiwa tumwite Yesu kwa sauti ya imani, atasikia.
Haleluya. Jamani, tusipushe. Asante kabisa.
Mfalme Yehoshafati aliposikia maadui zake wanakuja kuuvamia mji, aliyakusanya makabila yote wakimlilia Bwana, wakifunga na kuomba. Bwana, Bwana, sikia maombi yetu. Mfalme Yehoshafati aliposikia maadui zake wanakuja kuuvamia mji, aliyakusanya makabila yote wakimlilia Bwana, wakifunga na kuomba. Bwana, Bwana, sikia maombi yetu. Uliwajibu sawasawa na walivyokuomba, wote wakauana, hakuna aliyepona. Utukufu ukabaki kwako Bwana, uliyewatetea. Uliwajibu sawasawa na walivyokuomba, wote wakauana, hakuna aliyepona. Utukufu ukabaki kwako Bwana, uliyewatetea. Hata sasa wewe ni Mungu uwezaye kutatua shida zetu, kama ulivyowashindia wale walivyopita katika magumu, nasi leo twakuita Bwana, utupatie mahitaji yetu. Bwana, Bwana, sikia maombi yetu.
Sasa wewe ni Mungu uwezaye kutatua shida zetu, kama ulivyowashindia wale walivyopita katika magumu, nasi leo twakuita Bwana, utupatie mahitaji yetu. Bwana, Bwana, sikia maombi yetu. Uliwajibu sawasawa na walivyokuomba, wote wakauana, hakuna aliyepona. Utukufu ukabaki kwako Bwana, uliyewatetea. Uliwajibu sawasawa na walivyokuomba, wote wakauana, hakuna aliyepona. Utukufu ukabaki kwako Bwana, uliyewatetea. Uliwajibu sawasawa na walivyokuomba, wote wakauana, hakuna aliyepona. Utukufu ukabaki kwako Bwana, uliyewatetea.
Inakuwaje? Amepata mwali wapi huyu mwali ambaye alibeba mafuta hata usiku wa giza hakupungukiwa?
Bwana, huyu mwali
Huyu mwali
Edward Bwana Ni msakatonge.
alipata wapi? Sasa Yesu.
Milele amina.
Gonga mikono kama una furaha. Tulipo. Haleluya.
Amina.
Inapendeza, ipendezi.
Matroni, tunaomba uongeze kasi kidogo, muda umetuacha sana. Wapambe mjitahidi kutembea tafadhali, mtaniwia radhi, tuko nje.
Na ndio maana kumbe hawa watu wanaitwa washenga.
Shukrani za dhati kwa Mungu wetu, shukrani za pekee kwa Mungu wetu mkuu ambaye ameendelea kumtumia mchungaji wetu anayetusimamia katika mtaa wetu huu wa Namanyere, Mchungaji Joseph Mbalazi.
Amina. Ndio.
Amekuwa akimtukuza Mungu sana na amekuwa akituongoza sana katika kutimiza mapenzi ya Mungu.
Amina.
Na haya matukio kwake anastahili kupewa tuzo kubwa sana.
Amen.
Haleluya! Niseme nisiseme?
Sema, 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 sema.
Niseme nisiseme?
Sema ndugu yangu, sema.
Nyuma yangu nimeona nini? Nyuma yangu nimeshukiwa. Kuna nuru kubwa, hadithi kubwa katika tukio hili.
Ndio.
Ni wengi kusema yukoje, kwa namna gani, yuko vipi? Haleluya!
Amen.
Nami nimekuwa wa kwanza kusogelea utukufu. 42 72 04 06 24 42 72 04.
Naam.
Tuma ujumbe wako kwenye hiyo namba na mimi nitausoma hapa hapa. Karibuni sana. 06 24 42 72 04. MC, namba yako karibu.
Na kupata namba yangu ni 0762 18 53 53. Hiyo ni kwaya ya Tumaini Lenye Baraka alikokuwa akiimbia na mpaka sasa bado ni mwimbaji.
Yeah.
Bwana harusi wetu Edward Kipenye. Nashangaa baruani simuoni hapa na Joseph Majaba.
Hao ni maafisa usalama wana kitengo maalum.
Wana maswali ya kujibu.
06 24 42 72 04. Nitausoma ujumbe wako wa heri na pongezi hapa hapa. Karibuni sana. Sasa baada ya jeshi na kwaya kupita, ni watu maalum sasa. Na wakati wanaingia hawa, watakapofika eneo fulani, watu wote tutasimama kwa shangwe na kuwapungia mikono, tutawaruhusu. Karibu sana kamanda.
Haya, inapendeza sana kwa kweli. Nilikuwa nikiendelea kusimulia vijana hao wanaomsindikiza Edward Kipenye, anasema ni wadogo zake kabisa wa damu. Yupo Kevin na Nico, kuna Kevin na Nico. Na kwa habari njema sasa, hawa vijana bado hawana wenza wao. Naam, ni fursa pia nawapigia pande vijana wa kike ambao bado ila wanafikiria fikiria.
MC namba moja, tunamruhusu kamanda atoe amri kwa ajili ya programu maalum hapa.
Naam. Sasa zoezi hilo wanaweza likaendelea ili muendelee na majukumu.
Parade, heshima, toa.
Parade, marching.
Na sasa bi harusi wetu anaingia na vijana mtamsindikiza kwa mwendo wa kumarch. Kumradhi sana kamanda wa jeshi. Kwa hiyo tunabadilisha ala ili bi harusi aweze kuingia kwa utaratibu. Mnataka kumchosha. Yaani aingia amechoka hivi. DJ. MC namba 2. Maharusi sasa ndo wanaingia, bi harusi anaingia na bwana harusi akiongozwa na jeshi kubwa.
Lilikuwa likitufurahisha sana hapa kanisani.
Haleluya.
Mzee wa kanisa niko. Wakati mzee wa kanisa Edward Kipenye amebaki peke yake hapa, mzee wa kanisa alikuwa amesafiri kwa maana ya Justin Mafua.
Sasa
Godwin Tanis ndio alikuwa anasoma tangazo la ndoa, jambo lililovutia sana.
Na
Jambo hilo lilikuwa linavutia sana. Na Godwin Tanis ni mzee wa kanisa mstaafu. Naam.
Haleluya. Sasa wanapoelekea kwenye viti, naomba tukae. Naombeni tukae, ndugu jamaa na marafiki, ndugu waalikwa, asanteni kwa kutusindikiza. Mzee Kalafya aamini.
Nimkaribishe mzee wa kanisa, kanisa la Namanyere, Nicholas Simon Nicholas Mwikwabe aendelee na utaratibu, lakini kabla ya hapo naomba matroni simamia zoezi, maharusi wetu waketi ili waendelee kupata utulivu hapo. Nicholas, karibu uendelee na utaratibu.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi mahala ulipo tusalimiane kwa mikono, tusalimiane kwa mikono namna hiyo. Mungu awabariki. Ikiwa ni siku ya pekee kabisa, siku ya kupendeza na siku yenye furaha, pale ambapo vijana wetu wametufanya sisi sote kukusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia na kufurahia ibada hii ya ndoa ambayo inaenda kufanyika muda si punde. Na hivyo basi tunapoanza ibada yetu kwa siku hii ya leo, ni waalike kwa furaha kabisa tusimame tuweze kuanza ibada yetu kwa wimbo namba 199 vitabu vidogo na 335 vitabu vikubwa. Karibuni.
Basi tutasimama wote na tutaimba kwa uchangamfu mzuri mpaka
Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Tukawa tumesimama tupate wimbo kutoka kwa mzee wa kanisa.
Baba, katika jina la Yesu, neema yako ni ya pekee hata katika siku njema hii ya leo, siku ambayo wewe ulifahamu na ulijua kuliko sisi wanadamu. Tunakutukuza tena kwa sababu umetupatia uhai huu. Tunakutukuza sana kwa sababu umeruhusu huduma hii sasa iendelee kufanyika, huduma ambayo ilisubiriwa na watoto wako kwa muda mrefu. Sasa hatimaye Bwana, wewe mwenye kuanzisha ndiye mwenye kuitimiza. Jitukuze ndani yetu na sisi pia tukutukuze. Katika ibada hii ya leo, isifanyike utukufu wetu bali ikafanyike utukufu wako.
Ukawe baraka kwa watoto wako hawa ambao siku ya leo kuna makusudi mema yaliyokusudiwa na wewe Bwana. Uwe baraka katika neno, tumie mtumwa wako mchungaji atakapokuwa akisimama, timu zote ambazo zikifanya kwa sehemu ya kazi ambayo umeagiza kwaya, yote yakafanyika kwa utukufu wako. Uwe baraka katika yote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Salimie uliyekaa naye karibu, mwambie Bwana ni mwema kwako. Mwambie unapaswa kufurahi. Namna hiyo. Na mimi ninaye hapa, Bwana ni mwema. Namna hiyo. Mungu akubariki. Basi niwakaribishe tena tunapoendelea na ibada yetu ya ndoa katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya pekee kabisa tukiwa na furaha. Ninaomba nitoe ratiba fupi hapa kwenye ibada yetu hii ya leo, ambapo tumeshaanza tayari. Ratiba namba 1 ilikuwa ni kuingia, namba 2 ni vijana maalum kuingia, namba 3 ni kufungua kwa wimbo na ombi tayari, namba 4 itakuwa ni utambulisho, namba 5 kwaya. Ninatamani kuona kwaya ya Ushindi mahala kutoka kanisa la Ushindi, kwaya kutoka kanisa la Ushindi mahala walipo. Asante, naona hawapo. Kwaya Namanyere mahala mlipo, wapo pale. Tumaini Lenye Baraka mahala mlipo, wako pale. Kwaya Ufunuo mahala mlipo, naam, namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa mwanzo waimbe Ushindi na Namanyere, lakini basi kwa namna hiyo wataimba Ufunuo na Namanyere kwa sababu Ushindi hawapo. Lakini baada ya hapo, baada ya kwaya tutaenda kwa somo maalum, na baada ya somo maalum, na kwa ibada ya ndoa ya leo ni ibada yenye mibaraka, maana tuko na wachungaji wawili. Mchungaji atakayeendesha ibada ya ndoa ni mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Joseph Mbarazi. Lakini basi atakuwa akisaidiana pamoja na mchungaji wetu mstaafu, Mchungaji Benjamin Mtitu. Ni mbaraka wa pekee, na wachungaji hawa wote ni wachungaji ambao wameendelea kufanya kazi ya Bwana katika mtaa huu wa Namanyere kwa mafanikio makubwa. Baada ya wimbo vyeti, baada ya vyeti Ufunuo wataimba na Namanyere wataimba, na baada ya Ufunuo na Namanyere kuimba, Tumaini Lenye Baraka wataimba tunapohitimisha ibada yetu na kufunga kwa ombi na kuhitimisha na kuendelea sasa wakati tukienda kwenye sherehe ya ndoa. Basi baada ya hapo ni wakaribishe kwaya Ufunuo kwa wimbo, lakini wakati kwaya Ufunuo wakija kujipanga, utambulisho ni kama ifuatavyo. Jamani, maharusi wetu ni washiriki wetu. Mwanzoni kabisa kulikuwa na kanisa la Namanyere ambalo ndilo kanisa mama. Na baada ya hapo ukawa na upangaji wa makanisa. Ndipo kawa kuna kanisa la Majengo Mapya, kawa kuna kanisa la Kivukoni, Mwangani. Sasa wote hawa ni washiriki wetu. Na kwa namna hiyo ndio waliotufanya leo iwe siku ya furaha ya sisi sote kukusanyika hapa. Kwa hiyo ninaomba nitamani kuona washiriki kutoka haya makanisa. Washiriki kutoka kanisa la Namanyere mahala mlipo mtupungie mikono. Hao ndio kanisa mama. Kutoka Majengo Mapya namna hiyo. Na kwa ibada ya ndoa ya leo ni ibada yenye mibaraka. Maana tuko na wachungaji wawili. Mchungaji atakayeendesha ibada ya ndoa ni mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Joseph Mbarazi. Lakini basi atakuwa akisaidiana pamoja na mchungaji wetu mstaafu, Mchungaji Benjamin Mtitu. Ni mbaraka wa pekee, na wachungaji hawa wote ni wachungaji ambao wameendelea kufanya kazi ya Bwana katika mtaa huu wa Namanyere kwa mafanikio makubwa, wakiendelea kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao. Baada ya ibada ya ndoa, Tumaini Lenye Baraka wataimba wimbo. Na baada ya wimbo vyeti. Baada ya vyeti Ufunuo wataimba na Namanyere wataimba.
Na baada ya Ufunuo Namanyere kuimba, Tumaini Lenye Baraka wataimba tunapohitimisha ibada yetu na kufunga kwa ombi na kuhitimisha na kuendelea sasa wakati tukienda kwenye sherehe ya ndoa. Basi baada ya hapo ni wakaribishe kwaya ya Ufunuo kwa wimbo, lakini wakati kwaya ya Ufunuo wakija kujipanga, utambulisho ni kama ifuatavyo. Jamani, maharusi wetu ni washiriki wetu. Mwanzoni kabisa kulikuwa na kanisa la Namanyere ambalo ndilo kanisa mama. Na baada ya hapo ukawa na upangaji wa makanisa. Ndipo kawa kuna kanisa la Majengo Mapya, kawa kuna kanisa la Kivukoni, Mwangani. Sasa wote hawa ni washiriki wetu. Na kwa namna hiyo ndio waliotufanya leo iwe siku ya furaha ya sisi sote kukusanyika hapa. Kwa hiyo ninaomba nitamani kuona washiriki kutoka haya makanisa. Washiriki kutoka kanisa la Namanyere, mahala mlipo mtupungie mikono. Au ndio kanisa mama. Kutoka Majengo Mapya, namna hiyo.
Lakini shetani hapendi kuona furaha nyumbani mwa wanandoa, hivyo huwapinga. Ndoa ni nyumba ya watu wawili waliopatana kuishi pamoja, lakini shetani hapendi kuona furaha nyumbani mwa wanandoa, hivyo huwapinga. Lakini Yesu huja na kusimama kama jemedari wao wote wamkimbiliao atawapigania, wote wamkimbiliao atawapa wokovu. Watoto wao wanaposumbua, kazi na uchumi ukiwa mgumu, mashamba, mifugo vinaposhindwa kusitawi, wanapomwita Mwokozi, wote wamkimbiliao atawapa wokovu.
Wa mchungaji katika mtaa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ilinipasa kwa upande huu ili ashike majukumu yake. Wapungie mkono. Amina. Asante sana. Nimesimama hapa kuwaleteni fungu la maandiko matakatifu katika lile neno ambalo Bwana amekusudia tulipate kwa siku ya leo. Linapatikana wapi? Ni katika kile kitabu, si kingine ni kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 3. Tutasoma ule mstari wa 7, mstari ule wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, Wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana rafiki yangu Edu, nasikia maneno hayo na mtarajiwa wako ambaye yuko mezani kuwa mke wako, mmesikia. Bwana awabariki. Amen.
Wakumbuka kitu gani pale bustani Edeni, Adamu alipolala usingizi wa ajabu? Adamu alipolala usingizi wa ajabu. Wakumbuka kitu gani pale bustani Edeni, Adamu alipolala usingizi wa ajabu? Adamu alipolala usingizi wa ajabu. Furaha ilianzia pale Adamu alipoamka, kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Furaha ilianzia pale Adamu alipoamka, kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Je, waona nini mpendwa? Maharusi wapendeza, asiye na furaha na asaidiwe, asiye na furaha na asaidiwe. Je, waona nini mpendwa? Maharusi wapendeza, asiye na furaha na asaidiwe, asiye na furaha na asaidiwe. Furaha ilianzia pale Adamu alipoamka, kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Furaha ilianzia pale Adamu alipoamka, kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Furaha ilianzia pale Adamu alipoamka, kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha. Kaona mtu anayefanana, oh, ni furaha.
Namna hiyo, ikiwa tulikuwa tunaimba Adamu, sasa anakuwepo ni Edward Kipenye. Uzuri Kipenye jina la mwisho kabisa ni Adamu. Sasa kama hujaelewa Mungu akusaidie. Lakini jina lake la mwisho kabisa ni walionielewa basi tusalimiane kwa mikono. Namna hiyo, Mungu awabariki. Basi kwa nafasi hii nikaribishe kwaya Tumaini Lenye Baraka, wakati huo tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya ujumbe wa.
Hiyo, namna hiyo, namna hiyo waki
Mwana kondoo ameshinda. Bariki sana. Zingine hamwendi kuzimalizia, mnaziishia njiani. Jamani, niwakaribishe kwenye tukio hili, tukio la pekee sana. Miongoni mwa matukio makubwa ya furaha na shangwe ni siku hii ambapo wapendwa wamemshinda shetani. Na wanafunga ndoa leo. Haleluya jamani. Kuitwa shujaa wa imani sio kitu chepesi, mpaka wapige miruzi wachoke na waseme sana, lakini wachoke, wewe unasonga mbele, alafu nakuja kufika kwenye hitimisho kama hili. Mungu atukuzwe sana kwa vijana wetu. Amina. Wafunga ndoa leo wa leo hawa ni Edward Agustino Kipenye. Na neno la mwisho ni hili ambalo nawapatia leo. Muwe na nia ngapi? Moja. Muwe na nia moja katika maisha yako ya ndoa. Mume na mke, muwe na nia ngapi? Si unajua kuna watu hata fedha zenu wake zenu hawajui, waume zenu hawajui, anachokifanya huyu anafanya huyu. Usishike kuku wangu. Kwenye ndoa hakuna cha kuku wangu wala hakuna cha fedha zangu. Wote tunakuwa kitu kingapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Pendo sio fundi jamaa, ukienda huko ukimaliza, yani ukishaoa leo mnakuwa mafundi wangapi? Ila muwajibikaji ni huyu. Utaenda upalamie magechi urudi, mahesabu mnakuwa wangapi? Tena hakuna matumizi kabla ya kuzifikisha hapo. Hata hivyo mbingu zitachukia. Kwa hiyo zingatia hiyo. Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kuhurumiana. Unajua ni rahisi mtu kuhurumia watu wa mitaani. Akikuta mtu anauma anasema pole, unauma nini? Nikuombee. Kwanza pole za mitaani huko, pole, pole, alafu mke wako anaumwa hujamwambia pole. Alafu leo kuna watu wameamka duniani, dunia hii. Anaweza asisalimie mke wake, lakini kila anapopita anajifanyia ni wa kusalimia. Mwana hauna. Muli mola. Matinde la chini. Anashuka mpaka chini. Alafu wa kwake aliondoka hajamsalimia. Kuanzia leo tubadilike. Haleluya. Muwe wenye kuhurumia, kuhurumiana. Mwenzako akichoka, jua kwamba hapa amechoka, naweza nikamsaidia. Mwenzako akiwa na shida, gundua kwamba huyu ana shida. Unajua kuna baba mmoja nampenda sana, alikuwa na huruma sana na mke wake. Mke wake yuko shambani kule, ameenda alafu na mtoto, mtoto mwenyewe amekula kudu milile, mlishe tamu, alafu kana viwango, kamenepa, kwa hiyo kana kilo amebeba mgongoni. Na akina mama wanakuruma, wanawapenda watoto, hata mzito ni mgongoni tu, amefunga muda wote. Kufika saa 7, baba kumbe ana huruma na mke wake. Akafikiria, hivi mke wangu kule aliko ana mtoto, hakubeba chakula, njaa imemuuma, alafu amefanya kazi, amechoka. Akachukua yale maumivu yale akayaingiza kwenye mwili wake, akashangaa yanauma sana. Alafu akasema jamani, alafu akija akachote maji, kanunue mboga. Da. Jeni abeba, Naomi abeba, kimbia njoni hapa. Mama yenu njaa inamuuma sana kule shambani. Alafu haraka sana na mimi nakoka moto. Mfanya wewe sugua sufuria. Yaani baba akachafuka. Na akieleza sasa mama yenu kule njaa imemuuma sana. Mpaka watoto sasa. Hivi kumbe baba nampenda mama hivi. Yeah. Yaani kuna wengine mna watoto hata hawajui kama mnawapenda wake zenu. Yaani kuna wengine mulivyo huruma zilishahama, maana huruma ziko kwa Roho Mtakatifu na Yesu. Mnatembeaga na mapepo ndani ya ndoa. Wake zenu ni kukonda tu na kuumia. Hata kama naumwa. Wanajikazaga we, wanajikazaga we. Alafu yeye akiumwa, mama fulani, niletee na maji. Angalia na supu kidogo naweza nikajaribisha. Sikia rafiki yangu, Biblia inasema neno la mwisho kwenye ndoa, muwe watu wa kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Yule baba mke wake, yani na mume wangu nikisema shika mtoto. Wengine anaenda kuwazaje, angalia kama kamekutana na mfuka wa chini. Kumbe ni mtoto wako. Kwa hiyo mama anapiga mahesabu, anasema Yesu wangu hivi itakuwaje? Basi ngoja niendage, Mungu nisaidie. Mama anatoka anapepesuka, ana mtoto kilo nyingi, alafu mwisho anaokoteza na tukuni, nikifika nikoke utu. Na kweli akifika baba anatoka na hamu. Mama fulani, mbona umechelewa shamba? Fanya haraka, pika chai penye huko. Ah, jamaa. Anakuja amelainishwa na mume wake na mke wake, alafu anafika tu ni kula mezani. Alafu anauliza, baba fulani, hiki ni cha sikieni, msiwe watu wa kulipa baya kwa baya. Laumu kwa laumu. Yaani akikulaumu na wewe unamlaumu. Kichwa kama mama yako na wewe kama baba yako we. Kwanza mwenzako akikwambia kichwa kama mama yako, sasa asante kwa pongezi, kumbe nafanana na mama kichwa. We, unamshangilia Bwana. Labda akisema kichwa kama ng'ombe. Hapo unaweza ukafikiria mara mbili, lakini ukarudi ukasema mume wangu, mimi kichwa changu ni kizuri kama binadamu, na wewe umekosea. Ningekuwa kama ng'ombe ungeniona wewe rafiki yangu wewe, acha hayo. Kesi imeisha. Tatizo kuchukia kwingi kidogo tu umenuna. Mama fulani. Mama fulani. Sikieni watu wa Mungu, mtakufa bure na pressure. Wenzenu walipogundua kanuni za ndoa, walishaacha hizo vurugu. Sasa hivi wanacheka, msifikiri makosa hayapo. Yapo, ila ni wataalamu wa kusevu makosa. Unalituliza na kule linatulia kosa. Alafu mwisho unaacha hata kuliona. Kesi imeisha. Wale mnao mkuu mafundi wa kutunza tunza makosa, acheni, sio salama. Acheni. Mtakufa bure. Ruhusu pepo likutawale, zina karaha. Jamani, kwenye ndoa neno la mwisho tuwe watu wa kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe. Muhurumie mke wako, wewe mwanamke na wewe muhurumie mume wako. Muwe watu wa kuhurumiana kwenye ndoa. Umekaa umekauka kauka. Alafu wenye kupendana. Wenye kupendana tena kama ndugu. Wenye kupendana kama ndugu. Pendana na mke wako kama ndugu. Pendana na mke wako. Pendana na mume wako. Acha kupenda watu wengine. Kale kana macho, macho yanazunguka hivi, mke wako hayazungukaki. Yaani yule wa kwako hayazungukaki macho, yamekaa tu yamesimama hivi. Nyie watu wa Mungu, unahangaika kupenda wanawake, kila anayetembea unampenda, kila anaye utapenda wangapi? Na wazungu ni wazungu wahenga walisema mzuri hajazaliwa. Alafu na unasubiri mzuri utampata dunia hii. Kazana, kaza macho na akili na nia kumpenda wa kwako. Maana hata hivyo, ngoja niwaambie, wakati fulani tunahangaika sana, tunahangaika sana, eta na mashavu yananesa nesa. Wa kwako mmempigia kelele amekonda mpaka mashavu yamekimbia. Acha kelele, wa kwako yatatoka yanesenese. Jamani, tupendane. Unajua upendo unasitiri wingi wa dhambi. Unayempenda hata akikosea unasema baby, usijali. Sikieni, msiwe watu wa kulipa baya kwa baya, laumu kwa laumu. Yaani akikulaumu na wewe unamlaumu. Kichwa kama mama yako na wewe kama baba yako we. Kwanza mwenzako akikwambia kichwa kama mama yako, sasa asante kwa pongezi, kumbe nafanana na mama kichwa. We, unamshangilia Bwana. Labda akisema kichwa kama ng'ombe. Hapo unaweza ukafikiria mara mbili, lakini ukarudi ukasema mume wangu, mimi kichwa changu ni kizuri kama binadamu, na wewe umekosea. Ningekuwa kama ng'ombe ungeniona wewe rafiki yangu wewe, acha hayo. Kesi imeisha. Tatizo kuchukia kwingi kidogo tu umenuna. Mama fulani. Mama fulani. Sikieni watu wa Mungu, mtakufa bure na pressure. Wenzenu walipogundua kanuni za ndoa, walishaacha hizo vurugu. Sasa hivi wanacheka, msifikiri makosa hayapo. Yapo, ila ni wataalamu wa kusevu makosa. Unalituliza na kule linatulia kosa. Alafu mwisho unaacha hata kuliona. Kesi imeisha.
Wale mnao mko mafundi wa kutunza tunza makosa, acheni, sio salama. Acheni. Mtakufa bure. Ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana Edward, una kipingamizi chochote cha kuunganishwa katika ndoa na Pendo?
Kwa kweli hakuna kipingamizi chochote.
Pendo, una kipingamizi chochote cha kuunganishwa katika ndoa na Edward?
Hapana.
Rudia.
Hapana.
Yeah, nataka itoke yenyewe hivi. Sasa utafuatisha maneno haya Edward, kama huna kipingamizi chochote utafuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Edward Agustino Zakaria Kipenye
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Pendo John Tungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kijana hana kipingamizi chochote. Edu. Pendo, fuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Pendo John Tungu
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Edward Agustino Kipenye.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mumesikia mvulana anasema sina kipingamizi na binti anasema sina pingamizi. Je, unamkubali mwanamume huyu Edward kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na utawaacha wanaume wote, utadumu tu na Edu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakikubali mimi nifanyie? Ninachoweza kuwaeleza mkutano kwa busara ya wazazi, walipomalizana na upande wa pili, wao wakamtoa binti wakasema bebeni. Hekima ya kanisa ikasema hapana, ni kweli hiyo ilikuwa inaitwa ndoa ya kimila. Sasa ndoa ya kimila muanze kuishi, alafu baadaye tuanze tena, munarudi tuanze kufunga ndoa. Subirini siku 21 sio nyingi. Ni kweli jamaa alikuwa na mezea na binti alikuwa na mezea mate kabisa, lakini basi hawa vijana wakaheshimu pia kauli ya kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likamchukua binti likamweka mahali fulani hivi, wakaandikisha ndoa, ikatangazwa siku 20 na ngapi, na tangazo likaisha. Na sasa vijana wakaheshimu kauli ya kanisa, kwa maana ya kumheshimu Mungu wao wa mbinguni. Kwa niaba ya kanisa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asante. Mimi Justin Mafua, mzee wa kanisa hili la Majengo, namtoa Pendo John Tungu kuwa mke halali wa ndoa katika yeye ni mwanangu katika Kristo, na Bwana abariki ndoa yao. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mnaitaga baba mchungaji. Bwana amekoseaje? Kama tumeshakabidhiwa, wewe chukua ua, limeshaisha kazi hilo. Amekata ua lenyewe. Wewe mwelekeze namna ya kukamata hapo. Umesahau sasa hivi. Mwelekeze namna ya kukamata. Unakamataga vizuri vizuri.
Sasa inayofuata mnaenda kupeana maagano bwana harusi na bibi harusi. Mnaenda kupeana maagano. Kwa hiyo kijana Edu, naomba vile ulivyoonyesha mara ya kwanza ilikuwa ndio sahihi kwanza. Hivyo safi. Muendelee kuniangalia kwanza. Endelee kwanza kuniangalia. Haya, Edu utafuatisha maneno haya kama uko serious kweli kweli. Sema na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi Edward Agustino Zakaria Kipenye
mimi nakutoa wewe
na kutoa wewe Pendo John Tungu.
uwe mume wangu halali wa ndoa. Uwe mume wangu halali wa ndoa. Jamani, Bwana Yesu. Oh. Ndio maana jamaa amenyamaza hivyo ananiangalia. Na nilimwambia usikilize kwa makini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunarudia likae vizuri. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Edward Agustino Zakaria Kipenye na kutoa wewe Pendo John Tungu
washuhudie kwamba mimi nakutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo.
Na katika mambo hayo
Muangalie usoni Pendo, mwambie nakupa ahadi yangu. Wewe sogeza mic. Mwambie nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Jamani, jamani, ahadi tamu hiyo mwe. Jamani, hiyo ahadi tamu. Haya, Pendo, zamu yako. Ukiona panapo kugomea mahali fulani, sema hapo hapana mchungaji, tutafikiria upya. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Pendo John Tungu
washuhudia kwamba mimi nakutoa wewe
na kutoa wewe Edward Agustino Kipenye
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo.
Na katika mambo hayo
Mgeukie Edward, mwambie nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Unaangalia mic, naomba kumwangalia usoni. Rudia, mwambie nakupa ahadi yangu. Ukiwa unamwangalia usoni, sije useme nililipa jaketi na makoti. Haya, sema nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ukikaa sana vinaeleweka tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa vijana baada ya kumaliza wamenipa idhini ya kufunga ndoa yao. Kote huko vilikuwa vimbwembwembwe tu huko, wanapeana maagano mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hapa ndipo wanaenda kufunga ndoa. Mko tayari mfunge? Rudisheni sasa viti nye watumishi, maana leo mpaka jamaa wanao wale wanaitwaje wale? Rudisheni. Alafu ninyi mrudi nyuma. Ninyi mrudi nyuma taratibu kidogo. Mwashikilie wanaweza kuanguka. Mheshimiwa kwa leo. Bado hapa nitoshi hapo. Mpaka panitoshi. Inawezekana. Sawa.
Na inaweza kusaidia. Asante sana. Hapo hapo panatosha, na huko tumejiongoza kidogo. Jamani, mbarikiwe sana. Mkiwa mmeshika mikono, shikaneni. Haya. Basi aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Sema majina ya watu naenda mahakamani saa hizi. Basi aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Edward na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi kwamba Edward na Pendo wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na ndoa hii itapata ombi maalum kutoka kwa mchungaji wetu mstaafu. Naomba mchungaji usogee hapa. Naye ni msajili wa ndoa, bado anaendelea kumtumikia Bwana. Na sisi tu hapa tutapiga magoti, wakati wengine mnaoweza kuomba mkiomba moyoni.
Ee Mtakatifu Mungu mwenye enzi, tunakiri uwepo wako na ukuu wako na hekima zako zisizoweza kuchunguzika kwenye fikra zetu zilizofinyu na kukutukuza. Uhimidiwe wewe, umestahili Mungu mkuu ambaye ndiye muumbaji wa pekee, jina lako liweze kutukuzwa. Asante kwa muujiza ambao Bwana umeufanya, na kwa namna ya pekee kabisa mchana huu wa leo watoto wako hawa, Edward ambaye alizaliwa na baba na mama, na Pendo aliyezaliwa na baba yake na mama yake, wamediriki kwa ukamilifu kadri Mungu ambavyo hekima zako zilivyowakuza kufikiria kwamba wanahitaji jinsi gani uumbaji wako jinsi ulivyo, unavyoumba kwa ukamilifu na hatua kwa hatua na kila jambo kwa wakati wake. Ninakushukuru mno jinsi ulivyowahifadhi watoto wako hawa katika maamuzi yao. Binti huyu alipoulizwa akafanya maamuzi kwamba amependa kama ambavyo Edward alivyopenda, bila kuangalia vizuizi vilivyokuwa vimejitokeza, na kijana huyu bila kuangalia vizuizi vilivyokuwa vimejitokeza. Hatimaye leo wameshikana mikono yao na mtumishi wako ametangaza kwamba wamekuwa ni mume na mke kama ambavyo Bwana ulivyokuwa umemwagiza. Ninaomba sasa sisi kwa mikono yetu ya kibinadamu, lakini tukiwa tumeshika mahala pako, hebu watoto wako hawa kuanzia leo na saa hizi, viapo hivi vizito vya kila mmoja kuwajibika kwa mwenzie ili kukupendeza wewe Bwana, wewe ukaweze kuwa ndio muunganishi wao. Kumbukumbu ya mbinguni ikiwa imeandikwa kwamba mwanamume huyu ameapa na mwanamke huyu ameapa, viapo hivi kaendelee kuandikwa kwenye vibao vya mioyo yao, na mwanamume huyu ameapa na mwanamke huyu ameapa, viapo hivi kaendelee kuandikwa kwenye vibao vya mioyo yao na vikisomeka waingiapo na watokapo. Ndoa hii itakutana na majaribu kama ambavyo ilivyoanza kukutana. Wakati wanashuhudia ushindi uliokuwa umepatikana hapa, hebu Baba ukawakumbushe kwamba wewe uliwapatia ushindi wakati huu ndio tukaweza kuwapatia ushindi hata kwa lolote litakalotokea mbele yao. Asante, umeonekana kwamba wewe ni Mungu Usiyeshindwa na mila, usiyeshindwa na utamaduni, ambaye umeruhusu kutukuza jina lako kwenye mioyo ya watoto wako hawa na kulitukuza kanisa. Asante Baba ulivyotenda. Sasa kwa namna ya pekee sisi watumishi wako tunaombea mibaraka katika ndoa hii watakapoweza kuingia katika ndoa yao kama viapo vyao vilivyo. Watakapohitaji kupata watoto, Mungu wangu ninaomba ukawe pamoja nao. Wale malaika ambao wamekuwa ni mashahidi siku zote katika ndoa takatifu, ninaomba wakaweze kuwa mashahidi katika ndoa hii, kwamba wanahitaji kuumba watoto wa kiume au wanaomba hitaji kuumba watoto wa kike, kwa wabarikie. Lakini pia Bwana ninaomba ukazibariki kazi za mikono yao, kwa sababu Edward na Pendo wamekutukuza, wamekutukuza. Ninaomba ukaendelee kuwa Mungu wao utakayetukuka katika mioyo yao na katika nyumba yao. Bariki kazi zao za kiuchumi, waingiapo na watokapo. Kwa kupitia muunganiko wa ndoa hii, ninaomba ukawafanya watoto wako hawa kuwa baraka kwa wazazi wa pande zote. Wapatie ujasiri na moyo mkuu wa Kikristo, wakisahau yaliyopita na kuangalia yaliyo mbele, ili jina lako likaweze kutukuzwa, kwamba kwa kuwa walikuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wao, na wanaishi pamoja na wewe kama Bwana na Mwokozi wao, wakitenda kama wewe Bwana na Mwokozi wao na ni kiongozi wao. Maadui watakuja kutoka nje. Baba, ninakuomba ukailinde na kuitunza ndoa hii mahali ambapo wao kwa akili zao hawawezi kufanya. Naamini Bwana watakuwa baraka sasa waingiapo na watokapo. Watakuwa baraka kwa kanisa, watakuwa baraka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watakuwa baraka hata kwa wazazi wao. Nashukuru kwamba Baba umetenda. Nashukuru kwamba utabariki na utaendelea kubariki, kwa sababu tumeomba na kushukuru. Wafanya watoto wako hawa kuwa baraka kwa wazazi wa pande zote. Wapatie ujasiri na moyo mkuu wa Kikristo, wakisahau yaliyopita na kuangalia yaliyo mbele, ili jina lako likaweze kutukuzwa, kwamba kwa kuwa walikuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wao, na wanaishi pamoja na wewe kama Bwana na Mwokozi wao, wakitenda kama wewe Bwana na Mwokozi wao na ni kiongozi wao. Maadui watakuja kutoka nje. Baba, ninakuomba ukailinde na kuitunza ndoa hii mahali ambapo wao kwa akili zao hawawezi kufanya. Naamini Bwana watakuwa baraka sasa waingiapo na watokapo. Watakuwa baraka kwa kanisa, watakuwa baraka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watakuwa baraka hata kwa wazazi wao. Nashukuru kwamba Baba umetenda. Nashukuru kwamba utabariki na utaendelea kubariki, kwa sababu tumeomba na kushukuru kwa jina la Bwana aliye Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Amina. Vijana wetu tayari wamekuwa wanandoa.
Amina.
Ndoa hii ikitaka kutanguka mpaka iende kwa hakimu. Haitanguki hivi hivi kirahisi. Kuoana ni rahisi, ila kutangua. Kuoana si kula wali tu na sherehe sherehe, ila kutangua mpaka mtembee mpaka na miguu isukuke. Msonge mbele na Bwana awatie nguvu. Muda huu ni wa kusaini shahada za ndoa.
Tumaini Leni Baraka.
Nyumbani mwenu mjae furaha, pendo kamili. Mwiteni Yesu maisha yote, nyumbani mwenu mjae furaha, pendo kamili. Muendako muwe mashahidi kwa majirani na marafiki, malaika wafanye kituo humo nyumbani. Muendako muwe mashahidi kwa majirani na marafiki, malaika wafanye kituo humo nyumbani. Mwiteni Yesu maisha yote, nyumbani mwenu mjae furaha, pendo kamili. Mwiteni Yesu maisha yote, nyumbani mwenu mjae furaha, pendo kamili.
Ufunuo Kwaya, Ufunuo Kwaya, tuokoe muda. Karibuni sana.
Baada ya wachungaji watafuata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kama wazee wa kanisa hapa watakuja, tutaendelea. Kwa Namanyere, wakati tunamalizia zoezi la picha, wakati niombe ile timu ya vijana twende pale, kuna gari iko pale, kuna chakula cha kushusha. Vijana, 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 ndio vijana, najua vijana tuko Boni Samia,
Nimekaa hapa nikitafuta na kuangaza angaza.
Sikiliza ujumbe huu umetufikia hapa. 0624427204 anasema tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ibada hii takatifu ya ndoa ya Edward.
Amen.
Hakika Mungu ni mwema. Vijana huwa wajiona kuolewa wapi? Pengine tu kati yetu hapa.
Unapotuma ujumbe, tafadhali andika jina lako.
Anasema jamani, tunafurahi sana, mbarikiwe. Hakika inapendeza.
Amen.
Tunaamini kwamba itakuwa. Amina.
Amen.
Tunafurahi sana mliotuma ujumbe. Na sasa tunapokwenda
Ndio.
vigelegele vitakuwepo pale nje.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kabisa. Sisi kwa humu ndani.
Lakini pia kwa kweli napenda kutambua kuwepo kwao. Matron wa leo yupo Madam Miriam akiambatana. Madam Miriam, tafadhali mahali ulipo,
Punge mkono.
ameambatana na Madam Tumaini.
Hivyo umepiga picha?
Wanaenda kupiga picha.
Wewe umepiga picha?
Bado sijapiga.
Umesahau.
Hawajapendelewa.
Umekosa dunia.
Upendeleo.
Mimi nilipiga picha nikapata wokovu.
Na mimi nitajipenyeza. Nitajipenyeza mpaka nipige.
Amina.
Hata Biblia inaandika.
Amina. Kwa hakika jambo la kushukuru, tunamshukuru Mungu kwa sana.
Ndivyo Basi Benito, naomba kuratibu namna ya magari yatakavyoongozana, gari gani linambeba nani kuelekea eneo la kupiga picha. Angalizo, tunaomba watu waende wachache ili tukatumie muda mfupi kupiga picha. Tunaomba watu wawe wachache kwenye magari na hasa wawe wahusika, ili zoezi letu likawe jepesi sana tunapopiga picha.
MC namba 1. MC namba 1.
Profesa Elisha Mgamba. Tunaomba watu wawe wachache kwenye magari na hasa wawe wahusika, ili zoezi letu likawe jepesi sana tunapopiga picha.
MC namba 1. MC namba 1.
Profesa Elisha Mgamba, hakikisha umeme uko hapa nje. Profesa usiye na shahada, Profesa usiye na shahada, hakikisha umeme uko hapa nje ili tuendelee na kusherehekea. Kwa kweli mdogo wangu Edward Kipenye umependeza, umependeza sana. Jamani, naomba sasa muwaache kidogo, mtawachosha tafadhali. Ni kwa nia njema, naomba msiwachoshe, waende wakapande gari. Matroni, naomba uongoze kwa haraka, maharusi wetu wapande gari. Rose Kalikwenda, naomba muongoze maharusi kwa haraka ili tuendelee na zoezi lingine.
Sisi tunashukuru kwa
Maharusi mnapanda kwenye no. Kuna Noah, Matroni Miriam, kuna Noah, kuna gari hapa yenye namba T 369 DQV, 369 DQV, hilo ndilo gari linalobeba maharusi. Jamani, naomba
Harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Haya, ngoja wapite kabisa hizo. Haya, twende. Wafuate tu.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja,
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki.
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee
Watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, siti ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.